Mimi ni Timothy Malyi na hii ni Global TV. Sasa kuna habari kutoka huko nchini Nigeria, ni habari ya kusikitisha kidogo na ya kuogopesha pia. Mwanamke mmoja amemchoma moto mpenzi wake. Sasa mkasa huu unamhusu Elvis Chidima Oma, mtaalamu wa madawa huko mjini Makurdi katika jimbo la Benue, magharibi mwa Nigeria. Elvis Chidima Oma na mpenzi wake mwenye umri wa miaka 17 wamekuwa katika mahusiano ya kimapenzi kwa kipindi cha miaka 3. Kila siku penzi lao lilikuwa likikua na walihaidiana kuishi mpaka milele. Yaani walihaidiana kuoana na kifo pekee ndicho ambacho kitawatenganisha. Lakini msichana huyo alianza kukosa matumaini hayo baada ya rafiki yake kumwambia kwamba amemuona mchumba wake akipeleka zawadi ya harusi kwa msichana mwingine kijijini kwao. Ingawa Chidima Oma alikanusha madai hayo, ila mpenzi wake hakuwa ameridhia kabisa maelezo yake, na lengo lake likawa ni kuvunja mahusiano hayo na kuchoma nyumba moto. Sasa Oma alikuwa na msichana huyo ambaye alimchoma moto kwa kipindi cha takribani miaka 3, na msichana huyo aliwaambia polisi kwamba mwanaume huyo alimpa ahadi nyingi sana ikiwemo kumuoa na kila kitu kilikuwa kinaendelea vizuri. Sasa ghafla mwanaume huyo akaanza kubadilika kimawazo. Alipopata ujauzito wake, anasema Chidima Oma alianza kubadilika na kuanza kufuatilia wasichana wengine. Kwa sababu ya mapenzi yake alionaye juu ya mwanaume huyo, alijitoa kwa kila kitu, lakini Chidima hakuonyesha ushirikiano kabisa. Na baadaye mwanamke huyo aliambiwa na bwana Elvis Oma akatoe mimba. Basi alitoa mimba ya kwanza, lakini baadaye alipewa mimba tena na bwana Oma na akaambiwa aitoe. Sasa hapo ndipo alipokasirika sana, kwa sababu hakuwa tayari kupoteza mtoto mwingine. Sasa baada ya varangati hilo, mwanamke huyo alijiepusha kidogo na bwana Oma. Sasa mapenzi kama unavyojua, mwenza wako akiondoka na ukimisi, lazima simsim pia zihitajike. Sasa mwanamke huyo alikataa kwenda kwa mwanaume huyo ambaye ni Elvis Oma, lakini aliombwa sana kwenda kumuona. Basi ndipo alipoamua kwenda na dumu la mafuta ya petroli na kibiriti. Ilikuwa ni siku ya Jumapili, na kuficha vifaa hivyo katika mlango wa nyumba ya Oma. Msichana huyo alipofika nyumbani kwa mpenzi wake huyo ambaye ni bwana Elvis Oma, alimpikia chakula na hakuonyesha dalili zozote za kuchukizwa na jambo lolote lile. Lakini msichana huyo aliwaambia waandishi kwamba alisubiri hadi apate usingizi, na ilipofika majira ya saa 8 usiku, ilikuwa ni siku ya Jumatatu, ilikuwa ni siku ya Januari 11 mwaka 2021, alichukua petroli na kuimwagia kwenye chumba, akawasha moto, alafu akakimbilia kanisani. Sasa bwana Oma aliamka na kupiga kelele, na baadhi ya majirani wanaume walimkimbiza hospitali. Kwa sasa msichana huyo yuko chini ya ulinzi wa jeshi la polisi na atapelekwa mahakamani baada ya uchunguzi kukamilika. Asante sana kwa kuitazama na kuifuatilia Global TV. Mimi ni Timothy Malyi na hii ni Global TV.
Unakumbuka nini juu ya huduma bora wakati wa mapumziko yako? Je, ni ule upepo unaovuma kutoka pwani ya Ziwa Victoria huku vipepeo na sauti za ndege zikipamba ngoma ya masikio yako? Au uzuri wa vyakula kwa utaalamu wa ladha kutoka bahari ya Hindi, Kichina hadi vyakula vya bara na vya Kiswahili? Au lepe la usingizi kutoka kwenye vyumba vyenye hadhi ya nyota 5? Ama ndo ile raha ya maji kwenye swimming pool safi yenye maji ya kunukia? Unakumbuka? Hapana? Karibu Chato Beach Resort iliyoko Chato mkoani Geita, au tupigie Chato Beach Resort, mapumziko ya kweli.